Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kwake ya kuzaliwa ya kwake Paula. Anatimiza miaka 21. Alizaliwa tarehe 15 Julai 2002. So leo anatimiza miaka 21. Kajala Masanja amejitokeza bwana hapa kwenye account ya Instagram ya Paula. Kabla sijaenda kule kwake, nimependa nikusogezee kwanza kitu gani ambacho Kajala kaweza kukiandika huku kwenye account ya Paula, kwa sababu tunajua lazima atamposti. So nitaenda pia kukusogezea ni kitu gani ambacho kaweza kukiandika Kajala, lakini pia kitu gani ambacho kakiandika Marioo, kwa sababu hawa ndo maisha ya Paula. Kama yeye ambavyo anasemaga kwamba bwana Marioo ndo maisha yake, anamuita my life. Lakini pia Kajala Masanja ndo roho yake pia. Ndo mzazi aliyemleta duniani na anampenda sana. Kwa hiyo hapa Paula bwana ameposti hiyo picha. Kajala Masanja akaja tu akasema kwamba happy birthday my beautiful daughter, nakupenda sana. Marioo anamwambia happy birthday me love, me love, happy birthday me love. Anasema you know I love you so much. Huyo ni Marioo. Kajala anamwambia happy birthday my beautiful daughter, nakupenda sana, nakupenda mno. Yakaja akasema Kajala, hata mimi nakupendaga sana Paula, nampendaga sana Paula. Na huyo akaja akasema kwamba Paula akaja akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba thank you mama Paula, nakupenda kinoma. Thank you mama Paula, nakupenda kinoma. Yakaja akasema Kajala, humzidi Marioo anavyompenda sana mwanao. Manake huyu hapa anamwambia Kajala Masanja hamzidi Marioo, yani mzazi ni mzazi bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema tunakupenda, Mungu azidi kukupa afya njema. Team Paula tupo hapa huu mwezi wetu mpaka mwezi wa 8. Tunakupenda sana mke wa kaka etu Omari. Tunakupenda sana Team Paula. Atujibinui binui makalio. Bali Mungu akaumba kwa udongo. Anasema mwambieni shangazi yenu sasa Totobadi. So huyu hapa nadhani hapa mwishoni alikuwa anamaanisha kwamba bwana sisi hatujibinui binui makalio, tunajikubali vile Mungu katuumba kwa udongo. So mwambieni shangazi yenu Paula ni Totobadi. I think so. Pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja mwambie Marioo amnunulie renji na yeye aache ugumu. Mkweo kwamba amwambie Marioo amnunulie renji na yeye aache ugumu bwana, mkweo aongi yule. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja kama ni kweli unampenda, anasema basi ungemwambia bwana wa wenyewe is a no gone, is a no go zone. Anasema sasa wani vile, sasa ona vile anajaribu kuprove a point. Okay, sijui ana maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba baada ya miaka 5 mtaanza kurudisha hizo miaka zenu nyuma. Sasa hivi mnasema ukweli. Kwamba baada ya miaka 5 Paula ataanza kurudisha miaka yake nyuma. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema tunakupenda Paula no matter what. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula number 1. Mwingine pia akaja akasema kwamba miaka 25, miaka 21 I said tumepigwa na kitu kizito kichwani. Pia akaja akasema tena sana sana kwamba tena sana, maana kama ni wa mwaka 2000 kwamba inavyosema sahihi anafaa kuwa na miaka 23. Anasema Juma mwenyewe alisema na miaka 23 katika mashamsham. Yakaja akasema lakini pia nilikuwa nafikiria alizaliwa mwaka 2000 na kuaja na miaka 21. Yakaja akasema huyu ni wa mwaka 2002. Yakaja akasema huyu mtoto ni wa mwaka 2002 jamani, mnataka awe na miaka mingapi? So labda anavyosemaga sisi wa mwaka 2000, watoto wa mwaka 2000 usicheze nao. So watu wanadhania labda amezaliwa mwaka 2000 kamili, lakini kumbe ni 2002. Yakaja akasema happy birthday my forever little monkey. Anasema kwamba have it all baby doll.
Paula akaja akamwambia kwamba nakupenda sana mama NP. Huyu akaja akasema hizi photoshooting mnazozifanyaga ndo zinafanya muonekane wazuri. Mnapangiliwa mkao, makeup na mavitu kibao, lakini ukweli nyie ni wa kawaida sana. Huyu akaja akasema happy birthday mtoto mwenye nyota yako mjini. Kwa sasa kwamba Rayvanny anajua kudili na watoto wa Julai. Huyu akaja akasema happy born day baby. Anasema live long. Live long our forever baby. Unaona bwana. Paula akaja kumwambia kwamba thank you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba to another year of living life with grace and beauty. Happy birthday to my love girl. Huyu akaja Paula akamwambia kwamba thank you auntie. Huyu akaja akasema happy birthday baby doll. Paula akaja akamwambia kwamba thank you so much auntie. Huyu akaja akasema happy birthday baby. Paula akamwambia thank you kipenzi cha CEO. Huyu akaja akasema happy birthday mama Kija. Huyu akaja akasema happy birthday kipenzi changu, kwa sababu kwamba happy birthday sweetheart, nakupenda sana. Paula akamwambia kwamba thank you so much mai wangu. Anasema nakupenda sana sana mama Maida. Ukaja akamwambia happy birthday cha upole. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy cake day to you baby girl. I love you so much, so so much. Paula akamwambia, akamwekea emoji ya love love kama zote. Akaja akasema pia kwamba happy birthday madam, happy birthday role model wa Jacqueline rafiki yangu. Okay. Kwa sababu kwamba tumepigwa na jiwe la upande, eti ana miaka 21 akati sasa hivi ana miaka 22, akwende huko mwe awadanganya ambao hawamjui. Huyu akaja akasema wacha kushoboka na maisha ya watu mpumbavu wewe, kwani wewe ndo ulimzaa? Huyu akaja akasema akili una wewe, hata hesabu za kujumlisha na kutoa hujui. Kwa sababu kwamba umemzaa wewe. Achana na watoto wa wenyewe. Huyu akaja akasema mbwa wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, miaka mingi yenye afya na baraka. Baby girl.